Sisi ndiyo watu pekee tuliopata kitabu cha Allah ambacho toka kilivyoteremka hakijabadilishwa hata nukta moja. Leo ni miaka 1440 na imeshuka Qur'ani kwa kupitia kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wamejaribu wenye kujaribu kutaka kuibadilisha Qur'an. Wamejaribu wenye kujaribu kutaka kuongeza vitu kwenye Qur'an. Wamejaribu wenye kujaribu kutaka kupunguza vitu kwenye Qur'an, lakini imeshindikana. Mungu alishasema ni kitabu chake na atakilinda. Lakini ni Waislamu sisi ambao tuna neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala mikononi mwetu, Qur-aan, kitabu ambacho chenye neema na chemchem za baraka, chenye utukufu, chenye hadhi ambayo hakuna kitabu kingine chochote ambacho kinapita Qur'ani. Lakini ni Waislamu hawa hawa wenye kitabu hicho chenye neema na baraka zisizokuwa na idadi, neema zake, baraka zake ni nyingi. Lakini ndio Waislamu hao hao tuliokuwa na maisha ya dhiki na taabu. Qur'ani, Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura ya 16 aya ya 89, Mungu anasema wanazalna alayka alkitaba tibyana, hakika tumekuteremshia ewe Nabii Muhammad kitabu tibyana likulli shay'in, kitabu ambacho ni kielelezo au ni kitabu ambacho chenye kueleza kila kitu. Anaambiwa Nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ewe Nabii Muhammad, tumekuteremshia kitabu, kitabu ambacho ni kielelezo cha kila kitu, au ni kitabu ambacho kimeelezea kila kitu. Wahuda, na kitabu hicho ni mwongozo kwa watu. Wa rahma, na ni rehma kwa watu. Wa bushra lilmuslimin, lakini na kitabu hicho ni chenye faraja kwa wale waliojisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya Waislamu. Ikiwa unataka kuutawala ulimwengu na vyote vilivyomo ndani ya ulimwengu, basi ifuate Qur-aan, utautawala ulimwengu na vyote vilivyomo katika ulimwengu utavitawala. Ikiwa unataka kupata neema mbalimbali, baraka mbalimbali, ifuate Qur'ani. Mkitaka uchumi uliokuwa imara, ifuateni Qur'ani. Mkitaka uchamungu wa hali ya juu, ifuateni Qur'ani. Ndiyo maana siku moja maswahaba na Nabii wetu Muhammad sallama walimfuata Bi Aisha wakamuuliza, ewe Bi Aisha mke wa Mtume, ni nini tabia ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Bi Aisha akawaambia maswahaba, kama mnataka kujua tabia ya mtume, akhlaq zake, basi someni Qur'ani, mtamjua Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Qur'ani ndiyo chimbuko ya mambo yote unayoona katika hii dunia. Chochote ambacho mnataka Waislamu, manufaa yenu ya hapa duniani na kesho akhera, chochote ambacho mnachokihitaji, basi ifuateni Qur'ani, mtapata vyote ambavyo mnavyovihitaji. Nataka nikupe mfano mmoja ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ndani ya Qur'an. Kwa aya hii moja ndio unaona leo kuna baadhi ya mataifa yanajigamba, yanajitapa kwa aya hii moja iliyoko ndani ya Qur'an. Sura ya 57 aya 28, Suratul Hadid.
Allah anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema waanzalna alhadida fihi, anasema waanzalna alhadida fihi ba'sun shadid. Ewe Nabii Muhammad, tumeshusha kwako wewe au tumeteremsha chuma, tumetengeneza chuma chenye nguvu nyingi, wa manafi'u linnas, na hicho chuma kina manufaa kwa watu, manufaa makubwa. Mungu anazungumzia chuma. Hivi chuma wapi na wapi na pepo? Jiulize. Kama ingekuwa Qur'ani kazi yake tu ni ucha Mungu, kuswali, kuinuka ili watu waende peponi. Sasa Mungu anakizungumzia chuma kwamba tumekiteremsha chuma, ewe Nabii Muhammad, chenye nguvu, nguvu ambayo ni kali, na chuma hicho kina manufaa kwa watu, manufaa ambayo ni mazito. Mungu anazungumzia chuma. Ndugu zangu, Mungu anapozungumzia chuma anazungumzia kiwanda. Kiwanda ni chuma. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapozungumzia chuma anazungumzia gari. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapozungumzia chuma anazungumzia meli na ndege. Lakini leo unaona dunia, Russia inajitapa, inasema yenyewe ndiyo yenyewe, na atakayeleta mchezo tutapambana. Anajivunia chuma. Silaha kaitoa kwenye Qur'an ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anaposema waanzalna alhadida fihi ba'sun shadid, na tumeteremsha chuma chenye nguvu nyingi, wa manafi'u linnas, na chenye manufaa kwa watu. Leo watu tunavaa nguo ambazo zimeshonwa na cherehani. Cherehani ni chuma. Leo ndo maana mtu anavaa nguo, anavaa suti, anapendeza, chuma hicho. Hii ni aya moja ambayo ina survive maisha ya watu duniani, chuma. Aya moja tu. Lakini zipo aya kede kede ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezizungumza ndani ya Qur'ani kwamba Waislamu wakizifuata maisha yao yatakuwa ni barabara na yatakuwa na neema. Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd.